Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii video ya mwanadada Zuchu. Sijui bwana hii ilikuwa ni ya lini hii, lakini hii video bwana imeweza kupostiwa hapa na watu bwana wakamchamba sana Zuchu kutokana na kujikuna. Unaona bwana, kutokana na kujikuna. Sasa watu bwana wamemsema sana Zuchu. Mkifuatilia pia na kile ambacho alikisema Rita kwamba eti Zuchu ana ugonjwa wa kujikuna, basi watu wanamshambulia kweli kweli juu ya hii video mwanadada Zuchu kuonekana akijikuna. Watu kama hapa huyu hapa anasema kwamba yani watu wana kila mmoja anajikuna, lakini akijikuna Zuchu ndo inakuwa big deal kutokana na kwamba watu sasa hivi wanamvizia labda akiwa tu amesimama, hata kama kuna sehemu labda pana mwashawasha nini, akijikuna tu ni kosa la jinai, kitu ambacho jamani sio vizuri, kwa sababu Zuchu sasa anakuwa muda wote inampaswa awe makini, asijikune, kwa sababu anajua watu watakata kipande alafu watakisambaza kwenye mitandao na kuanza kumcheka kwamba Zuchu bwana, ni kweli kila ambacho alikisema Rita kwamba ana ugonjwa wa kujikuna na vitu kama hivyo. Da, kama hapa unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajikuna pasipo hata kuwaza kwamba labda kuna siku hii kitu bwana itasambaa kwenye mitandao na watu wataanza kunisema kwamba anajikuna. Unaona bwana, lakini ndio hivyo. Leo hii inasambaa, watu wanaanza kumsema Zuchu kwamba anajikuna, kwamba eti popote ambapo sasa hivi Zuchu yupo anatakiwa awe makini, kwa sababu akijikuna tu watu watachukua na kuja na kuanza kuisambaza kwenye mitandao. Sasa komenti za watu ni nyingi juu ya hii video. Kama huyu hapa anasema, kwamba waliogundua Zuchu ana makengeza kwa mbali ni nani? So huyu hapa yeye anaona Zuchu ana makengeza. Huyu akaja akasema macho ya kulegea hayo, kwa sababu kwamba bidhaa dimu, confusing like kwamba confusing like it must all the time. Huyu akaja akasema seducing Na huyu akaja akasema wewe ndo unajua leo, kwa sababu kwamba hiyo inaitwa kengezi. Huyu akaja akasema kwamba usimalizie hiyo a interesting kengezi. Huyu akaja akasema kwamba kama kana wenge fulani hivi akakabinti. Huyu akaja akasema jamani, sio kama ni kana wenge. Huyu akaja akasema hadi kanapandisha na mafua. Huyu akaja akasema sio wenge, huyu ni kichwa inawaza vitu vingi.